Uyole oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimeona nisimame hapa nisalimie, na nasalimia kwa sababu nisingeweza kupita kwenda huko Rungwe kwenye njia ambayo kuna jimbo la spika wangu alafu nipite tu, isingekuwa heshima. Nikasema nisimame nisalimie na nimsikilize. Nimesikia aliyoyasema, tuliyoyafanya. Ataendelea kuwaambia yaliyofanywa na serikali miaka 5 iliyopita na yale tunayokwenda kuyafanya miaka 5 ijayo, mkitupa ridhaa ya kuendesha tena serikali. Mengi tumefanya, tutaendelea kuyafanya. Sisi tunasema kazi na utu. Yaani serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi ikijua ina watu inawahudumia na kuheshimu utu wa Mtanzania. Kwa hiyo tunafanya kazi tukijua kuna watu lazima tuwahudumie, lazima mambo yao ya kiuchumi yanawiri, ustawi wa jamii uwepo, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru.
Ona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia najibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90, 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi na washukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama chenu na kusema kwamba tuko tayari kuheshimisha chama chetu. Mimi nawashukuru sana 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 sana.